Bwana asifiwe.
Amina.
Ehe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Anageresi, nimetokea Bulamula.
Angalia huku mbele. Umetokea Bulamula.
Ndio.
Okay. Sasa ulikuja hapa una shida gani?
Nilikuja hapa na shida, mtoto wangu alikuwa anaugua, anaanguka shuleni.
Alikuwa anaugua, anaanguka shuleni.
Ndio.
Na nani alikupa habari za mchungaji Geoffrey?
Kuna mama mmoja ulimuombea Nyakato, ndiye alinipa hizo habari, mtoto wake alipona.
Mtoto wake alipona aliyekuwa anadondoka shuleni.
Hamna, alikuwa adondoki shuleni, labda alikuwa anadondoka kwenye mazingira ya nyumbani.
Ehe.
Lakini akaja hapo ukamuombea akapona. Alafu kuna mdada mmoja yuko Igombe nyumbani kwetu ulimuombea, lakini anaendelea salama.
Amepona. Hebu mpige Yesu makofi mazuri. Na ulipokuja hapa mchungaji alimwombea mtoto wako?
Ndiye alimuombea, lakini anaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amepona. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sasa kabla ya kuja hapa, ulipokuja hapa nilimwambia mtoto wako ni mchawi, analoga. Ulikuwa unajua kwamba mtoto wako analoga?
Hapana, nilikuwa sijui, lakini kuna siku moja aliniambia, mama, nikilala usiku natoka naenda kuchimbua nyama za watu.
Alikwambia? Kwani mchungaji ulikuwa umemwambia kwamba mtoto wako alikuwa analoga?
Hapana.
Sasa unaweza kuelewa hapo sasa nguvu za Roho Mtakatifu zinavyofanya nini? Zinavyofanya kazi. Mimi hakuniambia kwamba mtoto analoga. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kuona jinsi gani watoto wengi wanalogeshwa. Amina, eh? Wanafanya nini? Wanalogeshwa. Sasa angalia, unafikiri kwenye mashule kuna watoto wangapi ambao wanalogeshwa na wanapata matatizo kama hayo? Wengi sana. Bwana asifiwe. Na mtoto wako amefanya nini? Amepona sasa hivi.
Amepona, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani kakuombea sasa?
Ni wewe.